Sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea na kipindi chetu cha kueleza nyumba ya Kiislamu, kama tulivyoeleza misingi ya nyumba ya Kiislamu na nidhamu ya nyumba ya Kiislamu, tumesema katika kipindi kilichotangulia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nidhamu ambayo wanaohusika na nyumba ya Kiislamu ambao ni family, na kichwa cha family ni baba na mama au mume na mke, wakiwa na watoto wao katika nyumba yao, wakiwa katika nidhamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka. Mume akawa ni mwenye kutekeleza haki za mke wake na mke akawa ni mwenye kutekeleza haki za mume wake. Vile vile tumekuja katika nukta ambayo ni muhimu sana kwa kitu kinachowahusu watoto sasa, kwa sababu watoto ni katika yani jumla ya yanayopatikana ndani ya nyumba ya Kiislamu, baba, mama na watoto wao. Sasa watoto pia wana dauri yao na wana mambo yao ambayo wanatakiwa wawe nayo, si yale ya kuamrishwa ya kuswali peke yake, wala si yale peke yake ya kutenganishwa katika kulala, watoto wa kiume wakalala kwao kwa rumu yao na watoto wa kike wakalala kwenye rumu yao. Si yale ambayo tumeyataja peke yake, bali hapa kuna kitu pia ambacho kinawahusu watoto, nayo ni watoto kufundishwa na watoto kufundishwa wawe ni multazimin, wawe ni wenye kushikamana na kuwafanyia wema wazazi wao wawili na kuwatii wazazi wao wawili, kama vile mume alivyopangiwa na sheria awe na matangamano mazuri kwa mke wake, awe ni mwenye kumwelekeza mke wake ndani ya nyumba. Vile vile mwanamke amelazimishwa na kuwekewa nidhamu ya kumtekelezea mume wake. Vile vile watoto wanaohusika na hii nyumba hawajaachwa kando, kwa sababu nyumba ya Kiislamu ni nyumba ambayo imekamilika kijengo, imekamilika kinidhamu. Kila mmoja anayehusika na hii nyumba ana nidhamu yake amewekewa na sheria, ana mipaka yake amewekewa, ana akhlaki zake ambazo anatakiwa ashikamane nazo. Watoto wanatakiwa baada ya kulelewa katika ibada, baada ya kulelewa katika swala, baada ya kulelewa wakiwa na miaka 7 wakawa ni wenye kuelekezwa kwa hata kama ni kuchapwa kwa miaka 10. Baada ya hapo wakawa ni wenye kutayarishiwa sehemu yao ya kulala ili waanze kufundishwa wakiwa wadogo katika hali ya kuepuka jinsi ya pili, jinsi nyingine tofauti na jinsi ya kiume. Ikiwa wanaweza kuepuka dada zao ndani ya nyumba wakawa wanalala tofauti kwenye room tofauti, hii ni kuwapa malezi hata wakitoka nje ya nyumba yao, wakienda kwa watu, wakienda kwenye safari, wakiwa katika masomo yao, wawe wanajichunga na jinsi ya pili ili wasije wakaingia katika mambo ambayo hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wakike watakuwa na nidhamu yao ya kuchunga wasitangamane na jinsi ya pili ambayo ni ya kiume, na wa kiume nao watachunga wasitangamane na jinsi ya pili ya kike, ili kuleta usalama wa kijamii na usalama wa kutofanya machafu ambayo yanasababisha mambo ambayo hayapendezi katika mujtama. Kwa ajili hiyo watoto wanalelewa katika kuwaheshimu wazazi wao na kuwatii wazazi wao. Si tu watoto watawachwa wajifanyie wanavyotaka wao, hawana ruhusa kuambiwa, bali wazazi wakiwaambia watakuwa yani kuonekana watoto wanaweza hata wakawaamrisha wazazi wao, na hii ni kinyume na mafundisho ya Kiislamu na ni kinyume na nyumba ya Kiislamu inavyotakiwa iwe. Ndani ya nyumba mwenye amri ni mume kwa mke wake, na mwenye amri ni mume ni baba kwa watoto wake. Watoto kazi yao ni kutii na kuheshimu na kufuata, kwa sababu wao wako katika umri na katika level ya kulelewa na wazazi wao. Kwa ajili hiyo watafundishwa kuwaheshimu wazazi wao, na hii si masala ya wazazi wao peke yake, bali Uislamu unawalenga watoto wakiwa wachanga, wakiwa nyumbani, wanafundishwa taa, wanafundishwa kutii na kuitikia na kufuata nidhamu. Watoto hawa kesho watakuwa ni wanafunzi kwenye madrasa zao na shule zao, washafundishwa kutii wazazi wao kama wakubwa zao. Kule wakienda watakuwa wanakumbuka namna ya kuwatii walimu zao, namna ya kuwaheshimu wakubwa zao, namna ya kuwaheshimu waliowashinda katika umri. Vile vile baada ya hapo watakuwa ni waajiriwa, watakuwa ni walimu wao pia, watakuwa ni wako chini ya wenzao, wataweza kuheshimu nidhamu ambayo watakuwa nayo katika maisha yao, kwa sababu walifundishwa kuanzia wakiwa katika nyumba ya wazazi wao. Sasa wanaanzishiwa kwa wazazi wao ili baada ya hapo waweze kuimplement ile tabia na kuweza kuamiliana na wengine na kuwafanyia wengine waliokuwa wakubwa zao ile tabia njema ambayo wamefundishwa ndani ya nyumba. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia amehukumu Mola wako kwamba asiabudiwe ila yeye peke yake. Hii ni amri ya Mola na ni hukumu ya Mola kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akafuatisha wabilwalidaini ihsana, na wazazi wako wawili wafanyie wema, wafanyie ihsani. Ni jambo la kusikitisha kuona kwamba watoto wanawatolea maneno wazazi wao, kuwadharau wazazi wao, kuwatolea yani bila hata kujali, bila kuwaheshimu. Hii si nidhamu ya Kiislamu. Kwa ajili hiyo Mola ndo anatufundisha na anatuamrisha, anayestahiki kuabudiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa. Baada ya hapo anatuambia wazazi wawili wafanyiwe wema, wafanyiwe ihsani, uishi nao vizuri, uishi nao kwa hali ambayo ni ya kuwaridhisha na ni hali ya kuwafurahisha, sio hali ya kuwakejeli na kuwatolea maneno, kwa sababu zozote zile ambazo utakuwa nazo, ukiwa na cheo, ukiwa na pesa, ukiwa na utajiri, ukiwa na nafasi kubwa katika maisha, usiwadharau wazazi wako, kwa sababu waliosababisha wewe kuja ulimwenguni ni hao hao ambao wewe wataka kuwadharau, na ni hawa hawa pengine ambao unawaona hawana mali, hawana uwezo, lakini kumbuka kwamba wewe umeletwa na wao katika maisha ya ulimwenguni kwa kadari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mola anatuambia wafanyie ihsani na wafanyie wema wazazi wawili, mmoja wao au wote wawili wakifikiwa na umri wa utu uzima, kwa sababu wakiwa katika hali ya utu uzima ndio wanahitaji zaidi kufanyiwa ihsani na wema kuliko wakiwa katika hali ya kuweza kujitafutia maisha. Na Mola amesisitiza zaidi katika hali ya utu uzima kwa sababu wazazi wakiwa katika umri wa utu uzima wanakuwa na mambo mengi, pengine hali yao ya kuwataka kusaidiwa, kutembea hawawezi, mara wagonjwa kila siku daktari, mara yani watafika katika hali ambayo hawawezi kujisaidia. Hapo ndo unatakiwa, Mwenyezi Mungu ametusisitiza sana tusichoke, tusiwe ni wenye kusinyika, tusiwe ni wenye, ndio akatuambia wala taqul, akatuambia au kila fala taqul lahuma uffin, fala taqul lahuma uff. Anatuambia hata neno la kuona umechoka na wao pia usiwambie, licha kuwatolea maneno, licha kuwatukana, hata kuambia uff. Uff maana yake ni sampuli ya reaction ya kuonyesha kwamba wewe umesinyika na mtu ama umesinyika na mzazi wako ama umekereka na mzazi wako. Kwa hiyo Mola ametusisitiza hata hilo la kukereka lisionekane kwa wazazi, yani wazazi wako wasikuone kwamba wewe umekereka na wao ama umesinyika na wao au umechoshwa na wao. Hii itakuwa ni jambo ambalo litawagusa wazazi wako, litakuharibia maisha, litakuletea matatizo katika maisha yako. Utakuja kupata mtihani wa watoto wako pia ukifika katika umri wa kuwahitaji, wakugeukie na wakukere na wakuudhi kwa sababu ya wewe kuwagusa wazazi wako na kuwatia roho mbaya na kuwadharau. Kwa ajili hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupangia nidhamu hii kwa watoto wanaolelewa ndani ya majumba yetu ya Kiislamu. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, wala usiwakaripie kwa kuwatolea maneno ya kuwaudhi, bali Mola anatusisitiza na kutuamrisha akituambia waqul lahuma qawlan karima, zungumza nao maneno mazuri, maneno ambayo ni mazuri, maneno matamu, maneno ya kuwatia furaha wale wazazi wahisi kwamba wao wako na mtu ambaye anawajali, wako na mtoto wao ambaye anawapenda. Hii itaweza kukupatia faida nyingi sana katika maisha yako. Jambo lingine ambalo lafaa kupatikana ndani ya nyumba ya Kiislamu ili nyumba ikamilike kuwa ni nyumba yenye furaha, ili nyumba iwe ni nyumba ya Kiislamu yenye sifa tofauti na majumba mengine, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ametuwekea silatul arham, yani kuunga family na kuunga uzao, kwa sababu ikiwa umetengeneza nyumba, mume na mke wametangamana, wametokana kwenye family tofauti tofauti. Kwa hiyo huyu ana family, yule ana family, huyu ana wazazi wake, yule ana wazazi wake. Watoto watakaozaliwa wana wajomba, wana mashangazi, wana maami, wana watu ambao ni wakaribu wa mama yao na karibu na baba yao. Kwa ajili hiyo Uislamu umetufundisha nyumba ya Kiislamu iishi katika nyumba ya mutamasik, yani nyumba iliyoshikamana, nyumba ambayo si walioko ndani peke yao kama famili moja, bali hata wanaohusika kwa nje, upande wa mama, upande wa baba, watoto wanatakiwa wafundishwe silatul arham na kuwaunga family na kuwaunga Marafiki wa wazazi wao. Insha Allahu taala, nukta hii tutaeleza zaidi katika kipindi kitakachofuata. Mola atuwafikie kila la kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.